Mashahidi wetu 17 wanatosha, Jamhuri. Ushahidi upande wa Jamhuri kwenye kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu umefungwa rasmi leo Agosti 17 mwaka 2026. Majira ya saa 4 kamili katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo ilianza ambapo upande wa Jamhuri kupitia wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga aliwasilisha taarifa ya maombi ya kufunga ushahidi huo, akieleza kuwa wanaona mashahidi ambao mpaka sasa wametoa ushahidi kwa upande wao wanatosha. Akiwasilisha maombi hayo mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru, wakili Katuga amesema, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, kuwa upande wa Jamhuri baada ya kupitia ushahidi ambao tayari umewasilisha mahakamani na kuangalia ushahidi uliobakiwa, kwa maana mashahidi waliobaki, tumeuchambua na kuangalia hoja zilizokubaliwa upande wa Jamhuri, ukajikuta kwamba unaona ushahidi ambao tayari umeshautoa ni ushahidi toshelezi na kuleta ushahidi zaidi kuthibitisha hoja ambazo zilikubaliwa wakati wa hoja za awali, yani preliminary hearing, ni kinyume cha sheria, amesema Katuga. Hivyo basi tunafurahishwa kuitaarifu mahakama hii tukufu kwamba upande wa Jamhuri umefunga ushahidi wake kwa mashahidi hao 17, aliongeza Katuga. Lissu alieleza mahakama kuwa hana shida na hoja hiyo, huku majaji wakikubaliana na hoja hiyo. Kwa sasa kesi inaendelea, ambapo VOT tutakuletea habari kamili kuhusiana na mwenendo wa kesi hiyo ambapo tutaipata. Ikumbukwe katika kesi hii Jamhuri ilikuwa na jumla ya mashahidi 30, lakini hata hivyo ilishaeleza haitalazimika kutumia mashahidi wote, bali itatumia wale ambao itaona wanatosha kukamilisha ushahidi wao. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Mashahidi wetu 17 wanatosha, Jamhuri imethibitisha.